Bwana, hii hapo tumeisikiliza hii track ulikuja kuintroduce hapa na ulikuwa chini ya management fulani hivi, ndio eh?
Yes.
Yeah, bado harakati zinaendelea na ile ile management na nini?
Bado inaendelea kama kawaida, ni ile ile kama kawa.
Ah, manager uko naye?
Yes. Niko nao kama kawa.
Na nice.
Yes.
Baada ya kuachia track ya kwanza na hicho kipindi ambacho umesikilizia kutoa track ya pili, mapokezi ya hiyo track, najua kuna vitu ambavyo tayari umeshavisoma kuhusiana na game ya music.
Yes. Yes.
Yeah, ni kitu gani ambacho umeshakisoma tayari?
Mapokezi yamekuwa ni mazuri kiukweli. Namshukuru Mungu pia. Kitu ambacho nimekiona kwenye game ya muziki, watu wanakuwa wamenipokea vizuri kiukweli.
Mimi nikajua labda leo pia utakuja na washikaji zako hapa.
Yeah, mapokezi.
Management yako ile.
Walikuleta siku ile, leo umekuja mwenyewe mwenyewe.
Yes. Leo nimekuja mwenyewe kabisa.
Before siku ya kwanza wakati umekuja ulikuwa una uoga fulani hivi. Leo tunakuona kuna mabadiliko unayo, uchangamfu na kila kitu. Nini kimetokea hapo?
Nafikiri ni kuyajua tu mazingira na kuzoea nini. Si unajua ilikuwa mara ya kwanza, kwa hivyo changamoto kama hizo huwa zinakuwepo.
Alafu ndo mara ya kwanza pia unatambulishwa unajua.
Ni sahihi.
Au management kidogo ile ikabidi kae kikao na wewe.
Oh yeah.
Hapana, mimi mwenyewe tu mabadiliko, yani nimejifunza kitu kikubwa kwamba kwenye game natakiwa kuchangamka na nini. So nikaona nitakuwa niwe ni mtu fulani ambaye anachangamka sana.
Mtaani wanakupo moja kati umesikia Jamie King ile video ambayo aliachia I Love You, watu wanasema uliwezaje wewe msanii ndo kwanza unaanza.
Yeah.
Yes.
Viewers ile 1000 na ni zaidi ya viewers 1000 eh?
Yeah, ni 2000 sasa hivi.
Ilikuwaje zaidi ya 2000?
2000 sasa.
Ilikuwaje, uliwezaje wezaje? Watu wanajiuliza ikiwa wewe ndo kwanza unaanza na ile ndo ngoma yako ya kwanza kabisa.
Kiukweli mimi siwezi kusema labda nini, ila nafikiri tu ni mipango ya Mungu bwana.
Au robot kidogo ukazitafuta robot eh.
Hakuna marobot. No, hapana, hakuna marobot mle.
Yeah, sasa wewe umeizungumzia hiyo ngoma yake I Love You. Achana na hiyo, kuna hii ngoma mpya ambayo tuta introduce pia hapa, inaitwaje?
Yeah. Ukurasa mpya.
Ukurasa mpya.
Yes.
Bwana, ukurasa mpya unajua inaenda sana, 12 ina siku kama 12 pale YouTube.
Yeah.
Lakini ukicheki pia kama mtu anaweza akasema kuna viroboti fulani vidogo vidogo umevitia.
Tuambie bwana, tuambie bwana. Ina ngapi hiyo mpya Jamie King?
Bana 1600 hiyo.
Buku 600 hivi.
Yeah.
Au kuna robot ndugu yangu?
Hiyo ni audio tu.
Hebu tuambie basi.
No, hakuna marobot, ni OG. Yeah, OG.
Okay.
Yaani watu kwa support yao kutoka moyoni wanaamua tu ile safi.
Yeah, wanaamua kilo safi kabisa.
Mtu akikwambia kuhusu robot YouTube pale kwa nyinyi wasanii, wewe ili wewe yani wewe binafsi unaweza ukazizungumzia kwa namna ipi?
Yeah. Siwezi kuzungumzia kwa namna nyingine, ila naamini kila kitu kinawezekana. So watu wameamua kufuatilia kwa moyo wao safi kabisa hivyo yani. Yeah.
Robot zipo au hazipo kwa unavyotambua wewe kama msanii?
Hazipo kabisa.
Hazipo pale YouTube.
Hazipo.
Kwa tunasikia huku wasanii wanazungumzia sana masuala ya robot kwamba kuna fake viewers.
Masuala kama hayo ni kweli huenda yapo, lakini kwa upande wangu hapana. Hakuna maroboti, ni OG kabisa, yani OG.
Na akaunti yake ni mpya. Hebu tupe technique kidogo, kwa inawezekana kuna technique unazitumia kushare hizo joint zako.
Kushare ni kwenye magrupu tu na nini, wadau tofauti tofauti hivyo yani.
Hivyo tu eh?
Ni hivyo tu.
Yaani kwenye magroup tu.
Kwenye magrupu. Lakini nishaenda hadi Mbeya kule Radio Shesa nini sijui ile pale.
Okay.
Nyama sana.
I don't know ma.
Devar Mero, tokea I Love You mpaka leo hii tunakuona kutokea kwenye Dream eh?
Yes. Yeah.
Label inaitwa Dream.
Dream Records.
Dream Records.
Yeah.
Kwa hiyo umefungua ukurasa mpya. Ukurasa mpya sisi tuna imani kwamba ilikuwa ni kwenye I Love You. Sasa hivi tena umefungua ukurasa mpya. Ni ukurasa wa aina gani?
Ni ukurasa, unajua baza kwenye haya maisha. Sijazungumzia kwa maana kwamba ukurasa mpya kwenye mahusiano tu. La, kama unakuta kuna jealous na mtu, unaweza ukamaliza kwamba bwana tuanze tu ukurasa mpya, masuala ya nini nini haya sio mazuri. Hivyo yani.
Okay, so track yako inazungumzia kitu gani?
Yeah.
Ukurasa mpya kwa maana ipi?
Ukurasa mpya nazungumzia kwa maana ya mahusiano. Yeah, kwa mahusiano. Lakini vinginevyo kama nilivyoelekeza kwamba sio mahusiano tu. Hivyo.
Ina maana wewe licha ya kuwa ulipiga I Love You, umekuja tumepiga tena hii hapa ukurasa mpya, yote kwenye mahusiano.
Yeah. Yes.
Hujategemea, mbona siku ile tulisikia kama una vitu vingi sana unaweza ukahama hata kwenye mapiano, tutegemee kukuona kwenye sehemu yoyote ile.
Ni kweli hivyo vipo vinakuja.
Kwa sasa tudili kwanza kwenye hapa hapa kwenye mahusiano.
Hapa tunadili kwenye mahusiano, then muda ukifika tutafanya fresh mapiano nini, ngoma kali, singeli nini hivyo yani tutafanya tu.
Nisikie ni mwandishi mzuri sana wewe jamaa.
Ni kweli naupiga mwingi kweli kwenye uandishi, kwa hakika.
Hiyo Jamii King ni
Yuko na mshikaji wake pia Mo Daz kwenye track, au sio?
Yes.
Kwa nini sasa imekuwa featuring Mo Daz?
Modala kikweli ni mtu ambaye anaweza sana. Yeah, anaweza sana, tukaamua tumweke kwenye track hiyo ukurasa mpya.
Okay.
Yeah.
Ni mipango ya management ama kusema tukiamua ina maana kwamba ni
Ni mipango, ni kweli mipango ya management hii. Yeah.
kwamba akikaa basi ana fit, lakini sio mpango wako.
Asa mpango wangu mimi huo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa mawazo yako swala la kumshirikisha ulitamani umweke nani?
Sikuwa na fikira yote kwamba nimweke mtu na nini, lakini sinajua tena watu management inaelewa kwamba huyu akikaa hapa itakaa hivi hivi fresh.
Sio msanii ndio inabidi ujue.
Ni kweli natakiwa nitambue, lakini sasa mimi nipo kwenye management kwa hivyo.
Ikatokea umeandika vizuri sana wimbo wako.
Yes.
Usiku mzima umekesha, umetumia nguvu kubwa sana.
Yeah.
Management inakuja inakwambia tumweke mtu ambaye wewe humtaki. Utakubali tu kwamba yeye kwa sababu management imesema au unakataa?
Nitakubali kwa sababu
Unakubali tena?
yeah, nitakubali kwa sababu wao ni watu ambao wana maono bwana.
Yeah.
Unaona? Wana maono, kwa siwezi kupingana, mawazo yao ni mazuri naamini siku zote.
Kuona mimi mawazo ya management ni zaidi kuliko mawazo yako.
Ni zaidi yani hivyo yani. Yeah.
Sawa. Basi tuisikilize kwanza Brand New Joint ya mshikaji wetu hapa, inaitwa Ukurasa Mpya featuring Mo Daz, au sio?
Yeah. Yes.
Ili tufahamu kitu gani ambacho umekizungumzia zaidi, then tukirudi tutapiga story. So isikilize hii hapa, enjoy nayo. Devari Melo inaitwa Ukurasa Mpya.
No, yani
Ushawahi kishule shule, lakini kishule shule
Yeah, tuseme shule shule hiyo.
sasa hivi sio huyu shule huyu mwanaharakati sasa hizi.
wazazi wanakusikiliza sasa hivi.
Anavyoonekana mjanja mjanja sana Devari Melo, mjanja mjanja.
Yes.
Unawezaje sasa kwenye kutumia uhusika kama huu kwamba unamsifia mtu au unamwambia maneno fulani hivi ambayo wewe unasema haupo humo?
Inawezekana kwa sababu tunaona. Licha mimi sina, lakini kuna watu ambao pengine nawaona au vipo hata kwenye jamii. So hivyo napata idea kupitia hivyo.
Kwa kuna tukio uliwahi liona.
Mara kibao, sio mara moja.
Tukio gani ambalo mpaka leo hii ukiwa unaandika unaliangalia tu lile tukio kichwani, yaani linakujia
Tukio ni la kuachwa tu.
la kuachwa, aliochwa nani wewe au
Mimi huyo. Shai ndo, ya, ndo maana sipo kwenye mahusiano mpaka sasa hivi.
ulipigwa na tukio?
Yeah.
Kwa hiyo ukafanya kama ku highlight kitu ambacho kimeshawahi kukutokea.
Yeah. Yeah.
Kilitokea nini kwanza? Mimi au ndo unayopenda. Nini kilitokea? Maana kosa la mtu mmoja naona unataka kuovesha mabinti wote, hutaki mahusiano sijui nini.
Sikuzungumzia.
Kilitokea nini? Alikufanya nini mtoto wa mama mkwe?
Niliachwa tu. Hivyo.
Nani alizingua wewe?
So mimi alizingua yeye.
Alifanyaje?
Baada ya kuona mapepe nini, mimi nikaona hizo siziwezi hizo.
Alikuchanganya na head boy?
Hivyo yani.
Au tu unajua shule unaweza ukapokonywa mpenzi kwa mambo mawili.
Noma sana.
Yes. Jamaa ambaye maybe ana akili shule au tu mshikaji ambao kwao maisha mazuri.
Au anacheza sana mpira.
Hiyo pia
Hiyo ni mtaani.
Ana kipaji.
Ndo nasikia leo.
Hata shule pia ipo, najua kwamba kuna mtu fulani wanamwaminia anacheza sana mpira nini.
Hata shule ipo. Ile msiniumizie.
Ila mtaani kuna utofauti kidogo. Ila huyu mbona kama husika anaozungumzia ni mtaani. Ndio.
Mtaani.
Yeah, yes, yeah.
Ilikuwa mtaani?
Yaani kwa upande wa
Mahusiano yani kuachwa ilikuwa mtaani, ilikuwa shule?
ilikuwa shule.
Ilikuwa shule.
Ni shule.
Ilikuwa shule bwana.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi harakati za shule unaendelea nazo ama ulisha achana nazo?
Kikweli nishaachana nazo kitambo sana.
Shaua, shamaliza yani.
Yeah. Sijamaliza, nimeachia wenzangu pia.
Umeachia njiani?
Okay.
Sikumaliza maana mimi
Umeishia kidato gani?
kidato cha 7.
Kidato cha 7.
Kidato cha saba?
Yeah.
Hapana bana, hamnaga kidato cha saba bana.
Darasa la 7.
Darasa la 7, yeah.
Devil anataka kupiga sound.
Kidato cha 7.
Darasa la 7, yeah.
Hicho kidato cha mbali sana.
Ina maana sasa kuna maneno fulani ya Kiingereza wewe unayatumia sana kwenye wimbo zako.
Yeah. Yeah.
Ukianza kutoka kwenye ile I love you, umeona?
Yes. Yeah.
Na wewe unatuambia umeishia darasa la 7.
Kwa nini darasa la 7? Before hujamuuliza Kiingereza anajulia wapi?
Kikweli mimi toka nasoma nilikuwa napenda sana kuongea Kiingereza. So huwaga najifunza sana. Licha hivyo kwamba sijasoma mpaka nikafika wapi wapi, lakini huwa ni mtu ambaye nakaa na watu ambao wanajua Kiingereza, wananielekeza nini hivyo yani.
Wanajua Kiingereza. Okay.
Yeah.
Kwa nini ngoja kwanza kidogo.
Ukurasa mpya.
Kwa nini umeishia darasa la 7?
Nafikiri tu ni changamoto.
Ni wewe hutaki shule au nyumbani kidogo mambo ya kuendeleza elimu ilikuwa changamoto?
Ni mimi tu, ni mimi tu.
Ulisema basi.
Akaamua ku drop out mambo ya shule.
Niishie tu hapo. Yeah.
Sasa ikitokea mimi na kumanage tumepata show ya kwenda so Marekani, kwenda tu Kenya hapo, inahitajika mavisa nini nini, tunapataje hapo na wakati shule bado?
Yes. Yes. Yeah. Tutajua huko huko kwa sababu mashabiki kama wapo. Tutaishi nao hivyo.
Hujapanga kurudi kusoma?
Hapana, hapana.
Kujifunza hata Kiingereza labda, kwa sababu kuna kitu
Labda Kiingereza. Kiingereza nakipenda sana ujue. Kwa hiyo ipo siku naamini nita fight hivyo lazima, ni hiyo uhakika.
Kupiga makozi nini?
Yeah.
Okay.
Sawa bana, tuzungumzie sasa hii ngoma yako hii au vipi?
Yeah.
Kwa sababu tuna dakika 2 tu.
Yeah.
Moment zilikuwaje wakati unairecord na mpaka umeikamilisha, umetoka na umemshirikisha Models?
Yeah. Labda sijajua mnazungumzia kwa upande upi hapa.
Yeah, yani kwa upande wa zile harakati, zile session za kurecord na nini, kulikuwa kuna ugumu wowote ama?
Hapana, ugumu hakuwepo. Hakuwa upo, yani andika ngoma pale. Ya tukarekodi, baada ya hapo ndo akatafuta Mo Dollars, kakaa humo fresh.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Ngoma unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Yeah, naandika mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ila Modals yeye alikuja na mistari yake.
Ndio ya kwake. Kaingizia pale nini fresh. Kaua uhakika.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuiachia vipi, comment unazionaje?
Comment ziko vizuri. Kikweli zinanitia moyo hata mimi kufanya kazi. Nawashukuru pia ambao wamecomment mle na leo wamenitia moyo yani kiukweli yani. Yanaongea kutoka rohoni yani. Yeah.
Sawa, na upande wa video tunasubiri inakuwaje?
Sitawaangusha pia. Video inakuja, lazima tuachie. Inakuja.
Utaratibu au iko tayari ndani ni ya maamuzi ya management.
Bado hatujafanya bado.
Japokuwa mimi nawarudisha nyuma kidogo, lakini nataka nijue ile nguvu ambayo naiona kwenye social media. Tulikuwa tunaangalia jana na Sijwe kwenye mitandao ya kijamii tunao wasanii wengi sana, lakini when it come kwenye numbers huko, numbers ziko chini sana. Lakini wewe nimekuangalia, I mean tumekuangalia jana, namba yako iko juu. Ni management inafanya hiyo kazi au ni wewe mwenyewe binafsi
Nadhani management yangu.
inasimamia?
Yeah.
No.
Unatumia smartphone?
Ndio.
Unafuatilia kazi zako kwenye mitandao?
Yeah, nafuatilia sana. Yeah, nafuatilia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Anijua kila kitu sasa umeiachia tu management.
Hapana, nafuatilia hata mimi pia.
Wewe mwenyewe pia unaangalia.
Yeah, ndio.
Okay.
Wale wasanii ambao wanasemaga management mbaya, wewe unawaambia nini? Tayari upo ndani ya management.
Hakuna management mbaya. Isipokuwa ni sisi tu kujituma, sisi kama wasanii.
Zinanyonya.
Hiyo haipo. Sina uhakika nayo, hiyo haipo ise.
Subiri kwanza.
Dream bado hajaanza kunyonya.
Ngoja kwanza.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Tony amekusainisha mkataba wa miaka mingapi? Usikute mkataba wa milele huu. Siri yako.
Hapana.
Miaka mingapi?
Wewe na management.
Hiyo ni mimi na management.
Lakini haukunyonyi.
Hapana.
Okay.
Hapana.
Siku hizi wasanii ndo wanazinyonya sasa hizo record labels. Yaani siku hizi imekuwa ni vice versa.
Sawa.
Au wewe mpaka saizi unajiona unainyonya management au yeye yenyewe ndio inakunyonya wewe?
Noma sana hiyo.
Hamna, kila kitu kipo kwenye usawa kikweli. Yeah, kipo kwenye usawa. Hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Basi tumalize na washikaji zetu hapo wanakusikiliza.
Yeah.
Chochote cha kuambia na vitu kama hivyo.
Niseme tu nawashukuru sana wale ambao wanafuatilia nyimbo zangu huko mitandaoni. Naomba muendelee kunisupport hivyo hivyo. Yeah, naomba muendelee kunisupport na vitu vikubwa ambavyo napenda natamani vifanye hapo baadaye. So nikiona support kwenu ni kubwa na mimi mnanitia moyo na kufanya kazi hivyo yani.
Okay, wanakupataje sasa kwenye mitandao?
Devaly Melo kama Devaly Melo hivi. YouTube, lakini TikTok natumia Devaly Mgaya. Kwenye mitandao mingine yote ya kijamii Devaly Melo hiyo. Yeah, natumia.
Nice sana ise.
Yeah.
Umekuwa ni siku njema pia kwa ukurasa mpya ambao umeufungua. Binafsi nimeusikiliza mshikaji wetu.
Yeah.
Nasubiri tu nione pia na kichupa.
Mi ameni surprise the way alivyo na jinsi anavyojieleza, unajua eh? So kwa ubaya, lakini wapo wasanii ambao washawahi kuja hapa. Yaani mtu ukimwangalia hivi kabla hajaongea unaona huyu jamaa ana madini, ngoja afungue mdomo sasa. Lakini he's too young.
Noma sana.
Kwa mimi he's too young, lakini anaongea vitu ambavyo vimemzidi umri, unaelewa eh? Na kama ana IQ kubwa kuendana, ana akili kubwa kuliko umri wake. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza amenifurahisha.
Na ni mgeni.
Ndio maana anavyosema hata anavyo yes ugeni pia simuoni akitetemeka kwenye mic, so I can see hiyo energy na kujiamini, hiyo confidence uliokuwa nayo itakupeleka mbali sana.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
Yeah, e bana sawa, haina noma. Unaweza ukaifuata pia ngoma yake huko kwenye digital platforms ukamsupport mshikaji wetu anaitwa Devery Melo. Ni time ya request kutokea kitani kwa washikaji zetu time hii hapa.
The Request, mtaa kwa mtaa.